Happy New Year 2025 in advance, wapenzi watazamaji. Ni Jumatatu ya mwisho mwaka 2024 na hii ndiyo wiki ambayo tunasema kwamba iko na miaka miwili. Jumatatu, Jumanne ni 2024. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ni 2025. Na ni Jumatatu ya maandamano. It's either Wakenya tujitokeze kwa wingi, tukatae utawala wa kimabavu, ama tuache tuendelee kuteswa na William Ruto. So, wapenzi watazamaji, niruhusu niwafahamishe hili. Human rights organizations, lobby groups, youth and survivors of this year's abductions have announced that today on Monday they are planning a nationwide demonstrations against ongoing abductions and enforcement disappearances within that will proceed as scheduled in all 47 counties. The protesters argue that the demonstrations are aimed at pressuring at the government to release those believed to have been abducted and the arbitrary arrests and address the demands made by Gen Z's in June. The recent surge in abductions, over a 10 in December alone, of more than 80 throughout the year, has sparked outrage across Kenya. Despite government denials and youth active denials, human rights groups, victims and youth activists are calling on Kenyans to join Monday's nationwide protest to demand the release of those abducted by security agents and an end to the ongoing arrest. Nilikuwa nawasomea taarifa ambazo zimeweza kutolewa, wapenzi watazamaji. Kwa kiduchu, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, human rights organizations, mashirika ya kutetea katiba ya Kenya, lobby groups, vijana pamoja na wale ambao waliweza kunusurika kutotekwa nyara na serikali, wameweza kuomba Wakenya wote Kenya mzima, wewe ingia tu kazi yako, ingia kazi, fika saa 7, jitokeze hapo hivyo kwa barabara penye upo, beba matawi. Sio lazima uende kwa town, hapo penye upo kuna center, ungana vijana wawili watatu, beba matawi, chukua mmoja aweza kuwashika kamera, andamana, andamana across the 47 counties. And I'm not inciting Kenyans. I'm not inciting Kenyans. But what I'm doing, tunatetea taifa letu. Because taifa haliwezi likasonga mbele bila ya wananchi kushirikiana. Na nielewa wapenzi watazamaji, I'm not inciting Kenyans, but what we are fighting for is for the rights of Kenyans. For us to have our rights, we must come out to protest. Kama uko nyumbani Kakamega, toka kwa hiyo senta yako, andamana. We must stand together tuweze kuwatetea ndugu zetu ambao walikuwa abducted. Akina Gideon Kibet, Bernard Kavuli, Bill Mwangi ambao walikuwa abducted. Unajua rafiki mzuri ni yule mwenye anasimama na wewe kipindi cha shida. Usiposimama na Bill Mwangi leo, usiposimama na Bernard Kavuli leo, usiposimama na Gideon Kibet leo, Do you think wewe tatizo likikupata wanaweza wakasimama kwa niaba yako? Tuulizane. Hata mimi venye niko hivi ninaandamana. Kuna wale ambao wataniuliza wewe unachangiaje kwenye maandamano? Hata mimi ninaandamana. Kuna Wakenya ambao wako nje za nje, wengine wako Qatar, wengine wako Dubai, wengine wako US, wengine wako United Kingdom. I'm just exposing what is happening in Kenya. This is a demonstration. I'm letting Kenyans to know what is happening. Yes, I'm contributing for the release of Bernard Kavuli, for the release of Bill Mwangi, for the release of Gideon Kibet, and 10 others. Mwaka huu peke yake William Ruto ameweza kuabduct watu 80. Kutoka hapo wengine wamepatikana wakiwa wameuawa, wengine wamepatikana wakiwa salama, alafu 32 of them hawajulikani walipo tangia mwezi wa Juni. So ladies and gentlemen, wacha tu niweze kuibia siri hivi. Kuna wale ambao ni mashabiki wa William Ruto wanasema eti kwamba anapiga kelele. Ndio, wacha nipige kelele, lakini let me tell you ladies and gentlemen. Wale ambao wananiambia eti kwamba ninapiga kelele, let me tell you, nimekuwa nikipokea chats nyingi sana upande wa WhatsApp. Hata ukiangalia kipindi cha ama kitengo cha commenting section, kuna wale ambao wananiambia nimekosa kasi, sijui ninapiga kelele. Of course ninapiga kelele. We demand a better Kenya. Let me tell you ladies and gentlemen, endapo Wakenya wataweza kuandamana leo hii tarehe 30 Disemba mwaka 2024, tukitaka Wakenya wenzetu waweze kuachiliwa, trust me, wale Wakenya wataachiliwa. Kama hatutaandamana leo, William Ruto atakuwa ameona weakness yetu kwamba sisi ni watu wa kupiga kelele online, lakini ikifika kwa ground kuandamana hatuko. Because kitu ambacho William Ruto anaelewa peke yake ni maandamano. That is the only thing that William Ruto understands. Maandamano. Because maandamano yanampea aibu America, yanampea aibu United Kingdom, yanampea aibu katika rubaa za kimataifa. Hata Raila Odinga yeye mwenyewe mwenye anagombea kiti cha African Union ataona aibu. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Just imagine it sasa anaomba kiti cha African Union. We are praying for him. We wish him all the best. Just imagine sasa anagombea kiti cha African Union. Alafu mataifa mengine ambayo yanaenda kupiga kura wanaona Kenya wakiandamana. Wakiuliza what is the reason as to why Kenya wanaandamana? There are Kenyans who were abducted. Kwa nini wanakuwa abducted? They want William Ruto to work. They want tribalism to end. They want corruption to end. They want the end of regrouping of political leaders, political class. Yani hayo tu ndio yanafanya wanakuwa abducted. So hata Raila Odinga ataona aibu. Kwa sababu gani? Mataifa mengine ambayo anataka yaweze kumpigia kura wanamwangalia maandamano ambayo yanafanyika nchini Kenya. Na sio eti kwamba Wakenya wamekosa, it is because of abductions. It is because of abductions. So ladies and gentlemen, wewe enda kazi, kama uko kazini, make sure that umeweza kutoka almost 30 minutes. Wewe andamana hata hapo kijijini mwako, imba release the abductees. Mkiungana vijana 13 hivi muandamane, mshike video, weka online, nitumie hapa kupitia kwa nambari ambayo nitaiweka hapa. Ujumbe utafika kila kona ya dunia na William Ruto ataona aibu aweze kuachilia wale ambao ameweza kuwakamata. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.